Hello, what's up everybody? Jina langu naitwa King Mohamed na hii ni In The Box Again. Tunakamjunga mara kwanza, usahau subscribe, ku like na comment, tutakuwa umetisha. Pia nipo na Kokoriko Online TV. Follow Instagram napatikana kama Kokoriko Online TV, ucheki huko itakuwa ni mashavu sana. Bado niko maeneo ya Scarlet Hotel ambapo panafanyika show ya Golden Monday usiku wa leo katika viwanja hivi vya Scarlet. Kutakuwa na wachekeshaji mbalimbali ambao wapo maeneo haya hapa, kama unavyoona baadhi ya wachekeshaji ambao wapo maeneo haya hapa. Bana, tutaweza kupiga na mawili matatu kuhusiana na show ya leo. Tunaona izungumzaje show ya leo, wamejiandaa vipi na hii show ya leo bana. Ungana nami King Mohamed mwanzo mpaka mwisho maeneo ya Scarlet kwenye Golden Monday ya comedian ya Arusha Comedian, na ni wana mbalimbali ambao wako maeneo haya hapa. Tutaweza kupiga story nao mbili tatu kuhusiana na siku ya leo bana. Ungana nami King Mohamed mwanzo mpaka mwisho kwenye hii Golden Monday. Ciao. Kama tunaendelea, tuko maeneo ya Scarlet bana, na huyu ni mdau mwingine ambaye ni comedian yuko maeneo haya Tanzania, piga story mbili tatu kuhusiana na siku ya leo bana. Mambo vipi?
Ya, kwema.
Kama kaa.
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lonana Ole Kipchoge.
Nani?
Lonana Ole Kipchoge.
Lonana Oli?
Ole Kipchoge, Kipchoge.
Ole Kipchoge. Kwa nini Lonana Ole Kipchoge?
Ndio.
Kwa nini Lonana Ole Kipchoge? Ni jina lako halisi au?
Ni kwa sababu mimi ni Masai Lonana, alafu hiyo Ole inakuwa ni wa Kipchoge. Kwa hiyo Kipchoge ni jina kutoka kabila la Wanandi Kenya kule. Na mimi nina undugu nao kidogo, kwa hivyo Lonana Ole Kipchoge. Kuna mkimbiaji Eliud Kipchoge, Kipchoge Keino. Kwa hivyo ili kuenzi na kutukuza Uafrika, nimeamua kujiita majina yake nyumbani kabisa, Lonana Ole Kipchoge.
Bana, kwa mtazamaji anayekuona kwa mara ya kwanza, jitambulishe Lonana Ole Kipchoge, wewe ni nani?
Naam.
Kwa mtazamaji tena anayekuona wa Arusha kwa mara ya kwanza, jitambulishe wewe ni nani?
Leo hii tuko hapa tumekusanyika kwa pamoja. Tumekuja kwa ajili ya hii comedy night, na mimi pia ni miongoni mwa performers ambao tuna perform kwenye hii comedy night. Kwa hivyo nadhani itakuwa ni siku nzuri, itakuwa ni siku nzuri kwa wadau wa comedy, vichekesho, burudani. Nadhani watu wote wataenjoy, watapata kile kitu ambacho wamekuwa wanakitarajia kupata ndani ya muda ambao ni mrefu ama ni mfupi, lakini niko hapa kwa ajili ya kutoa burudani. Kwa hivyo mambo mengine kidogo yanaweza kawa niko for entertainment purpose.
Umeandalia nini watu wa Arusha kitu cha tofauti?
Yeah.
Umeandalia kitu gani watu wa Arusha cha tofauti?
Ni mengi, ni mengi, ni mengi. Unajua sisi stand up comedy tunafanya kutokana na mazingira uliopo. Unaweza ukafanya stand up comedy kutokana na mazingira uliopo, kama unaweza ukaona idadi ya watu ni wengi, ukatumia advantage ya kitu. Chochote unachokiona mbele yako ni comic. Chochote ambacho unakutana nacho barabarani ni comic. Unaweza kukutana na gari linavyo kama na wewe hapa unaweza kuwa ni comedy.
Hebu nifanyie mimi comedy, nifanyie mimi hapa comedy.
Kwa sababu gani? Wewe na wewe umekaa kicomedy. Umekaa kicomedy lakini umekaa kicomedy kwa sababu nikikuangalia from juu mpaka chini naona mtu anaweza akakuona kwa juu, umetoka msibani.
Kwani?
Yaani hii nyeusi nyeusi, uwe usi weusi huu, usi weusi ni kutoka msibani, tunachukulia rangi nyeusi ni ya msibani. Kwa hivyo mtu pigo la kwanza akikuona, akikuangalia, anakuambia unatamani ndevu lakini ndevu haziji. Na kweli wewe unawezekana una miaka 6, miaka 7 ndevu hazitaki kuja. Kwa hivyo sisi tunaangalia mazingira tuliopo na nini kilichopo, ndio tunafanya kitu, na hatujipaki masinzi. Haujaona mtu amejipaka masinzi wala kuvimbisha tumbo wala kujaza maji mashavu, hapana. Sisi tunatoa burudani ambayo inaeleweka, yenye viwango na ubora, na wewe mwenyewe utaona, wewe mwenyewe utaona inshallah Mungu akituwezesha, kadri muda unavyozidi kwenda utazidi kuona makubwa na mazuri kutoka Arusha Comedy. Tuko vizuri, nguvu tunazo, uwezo tunao, juhudi tunazo, na ni Mungu tuweze kutuwezesha dakika hizi zije zipite, tuweze tukaona show madhubuti kabisa, vitu vikubwa. Tunaye hapa Leonardo, kuna Kipchoge, Clayton Msosa, kuna Sam Comedy, Ali Mafi, Professor JT na wengine wengine wengi wengi sana ambao yeah.
Bana, shukrani sana. Kwa kumalizia, unawaambia nini mashabiki zako wanaokutazama?
Mimi bwana naambia bwana waendelee kutufuatilia, waendelee kunifuatilia mimi kama mimi Kipchoge. Ndo mara yangu ya kwanza, ndo wakati ambao pia naanza kujitoa. Hii ni kama show yangu kubwa ya kwanza mimi, sio kwamba nina muda mrefu sana kwenye hizi comedy, na kama show ya kwanza ama show ya pili. Kwa hivyo bado pia nakuja, nakuja, nakuja. Sio mtu mkubwa, ni promising talent ambaye nakuja na mimi kwenye anga hizi za comedy. Kwa hivyo nahitaji tu support, kama wakiwa na uwezo wakawa wanakuja Scarlet kila Jumatatu, tunakuwa tunafanya show nzuri sana Scarlet kila Jumatatu jioni kuanzia saa 12, saa 1 mpaka saa 3 hivi kunakuwa kuna live stand up comedy nzuri sana ambazo mashabiki wadau wa mkoa wa Arusha ambao wanaona hamna burudani hamna nini, lakini burudani iko, wanajivuta tu Scarlet hapa TFA Complex hapa Kilombero, wanapata vitu vizuri na Mungu anawezesha, siku zinaenda. Hata kama kuna shida hatuwezi tukaacha kucheka, tunafurahi, tunacheka kuongeza siku ili tusije tukaondoka kabla ya siku zetu kaka.
Kabisa.
Bana, asante sana. Hii hapa hivi. Bali kupo na Leonana Kipchoge, jina langu naitwa King Mohamed, kupo na Kokoriko Online pamoja na Get No Subscribe, ku like na comment. Utakuwa bado tupo sana hapa Scarlet Hotel. Napiga story na wadau mbalimbali ambao wako maeneo haya hapa kuhusiana na siku ya leo. Wanaizungumziaje siku ya leo? Eh bana, wewe mwanangu mambo vipi? Vipi?
Fresh yes.
Kama kawa.
Kama kawa.
Hebu jitambulishe kwa mtazamaji anayekuona kwa mara ya kwanza.
Eh?
Jitambulishe kwa mtazamaji anayekuona kwa mara ya kwanza, wewe nani?
Kwa majina yangu naitwa Ian Liza. Kwa jina jingine najulikana kama Stima MC. Yeah.
Umeandalia nini watu wa Arusha? Najua ni mtu wa Arusha. Umeandalia nini wadau wako hapa Arusha?
Nimeandalia vitu vizuri. Package imejaa, naweza kusema package imeshiba kwa sababu vitu ni vizuri, vipo vingi sana, kwa hiyo watarajie mambo mazuri na mengi kutoka kwangu. Yeah.
Baada ya hapo show hii hapa tutegemee vitu gani tena kwa mkoa wa Arusha kwa nyie wachekeshaji wa Arusha?
Baada ya hapa huwa tunafanya vitu vingi, ila baada ya hapa tutazidi kufanya vitu vingine nje ya hapa tunavyofanya. Unajua hapa tunafanya indoor, lakini pia watu wategemee clip comedies nyingi zinakuja baada ya hapa, kwa hiyo hivyo.
Shukrani. Kwa kumalizia, unaniambia nini mashabiki zako wanaokutazama?
Kwanza kabisa nawapenda, alafu kingine nawafurahia pia kuwaona na nawaomba watu wazidi kunisupport na kutusupport pia kwa ujumla sisi kama The Arusha Comedy Show, ili tuendelee kuwapa vitu vizuri zaidi na zaidi. Unajua kwenye maisha unaambiwa kuzeeka ni lazima, ila kuchakaa ni hiari.
Kuzeeka lazima ila kuchakaa Una maana gani?
Ni hiari. Kuzeeka kila mtu lazima atazeeka. Ile inategemea sasa. Kuchakaa, nikisema kuchakaa lazima unajua. Kuna mzee kutana naye kama ni mzee huwezi ukaamini, unaweza ukakataa kwamba huyu mbona hajazeeka, lakini ni mzee kutokana na yani physical appearance yake, yani uso na ile angavu, uso umekaa vizuri nini. Yani ile ni furaha, yani yote inaletwa na furaha. Kwa sasa unazeeka alafu bado tena una stress za maisha, bado tena una mzee ndita lazima zikunjike mzee.
Au sio? Nakubali.
Hiyo hivyo tu.
Tutakutana kwenye stage, au sio?
Asante sana.
Naona bana, wewe ni mdau mwingine wa maeneo haya ya Scarlet Hotel. Jina langu ni King Mohamed. Hii ni In The Box pamoja na Kokoriko Online TV. Check huko tutakuwa mpaka next time. I'm out. Ciao.